Na kwa miaka mingi jamii katika maeneo kame kaskazini mwa Kenya zimekuwa zikitegemea ufugaji kama tegemeo lao kuu la kiuchumi. Lakini miaka ya hivi majuzi ukame wa mara kwa mara umepunguza wanyama wao na kusababisha hasara kubwa. Hata hivyo, wanawake kutoka eneo moja sasa wamekubali ufugaji na vile vile kuweza kuingilia masuala mengine ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa kukaribisha wazo geni la kufuga wadudu walio na protini nyingi kama njia ya kubadilisha maisha yao.
Wanawekewa maji.
So that we studied all these insects and the different communities. And that's why most of the time when we are promoting insects, either for food or feed, we base it on what they already have in the community, so that it's familiar, they are familiar to it. But all we need is to create an environment where they can grow it in larger volumes, to break the barrier of seasonal availability.
So things kama hizo protein yenye mnatuelezea, maybe hizo cricket farming kama itakuwa ni the cheapest alternative source of protein incorporate kwa chakula, maybe hiyo chicken farming ingekuwa easy for the farmers.
Nilikuja kugundua kuwa hiyo cricket ni iko na faida sana, kwa sababu hata kama kwa sababu Masai ukimwambia sasa hii chakula iko na cricket ama iko na njerejere, sioni, sidhani kama atakula. Lakini kama hata mimi siwezi kula, najua kuna mifugo, tuko na mifugo, sisi ni wafugaji, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, ndio hiyo kuku sahii tuko naye. Sasa si, unaona sasa inapea afya kwa nini?
Kwa maoni yangu mimi nitaona tutafurahia matokeo ya nyuma ya hii crickets ambayo tuko nazo saa hizi. Hata tumejua kulelea na kupea pia chakula, hata tumejua kufuga.
Mzozo umeibuka kati ya wafanyabiashara na wanakandarasi wa soko jipya.